Huwaga maji yana kawaida kumvua mtu nguo. Hajavuliwa nguo aina yoyote, mtoto yuko vile vile, mtoto hakuvimba. Kitu gani kilichomsababisha mtoto mpaka kufikia eneo ile?
Sijamuona mtoto. Nataka nikamwone mwanangu nimchunguze mwenyewe. Naombeni mniruhusu nikamwone nimchunguze mwenyewe. Na mimi nitapata ujasiri wa kumwangalia mwanangu. Nataka nijue amefanyiwa nini.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni, jijini Arusha. Mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 2.5 afahamikaye kwa jina la Michelle Amani amekutwa amefariki dunia katika mto Naura, ambapo inaelezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 7 mchana alitoweka nyumbani kwa mama yake baada ya kuaga kwamba anakwenda kucheza na wenzake, lakini Jumapili walipata taarifa ya mwili wake kukutwa katika maji katika mto huu, ambapo inaelezwa hapo ambako mwili ulikutwa wanatilia shaka kwamba kifo hicho sio cha maji, kwani walishapita zaidi ya mara kadhaa wakitafuta mwili wake maeneo hayo, lakini hawakupata. Wananchi wana wasiwasi juu ya kifo chake, kwani dalili za mwili ulivyoonekana hakukuwa na dalili yote kuonyesha kwamba amekufa kifo cha maji, na walipombinya tumbo ilitoka mapovu pamoja na vitu vingine, lakini sio maji, hali ambayo imezua hofu, lakini pia imeweka wasiwasi juu ya kifo cha mtoto huyu. Tumefika hapa kuzungumza na wananchi wenyewe, tumezungumza na uongozi wa eneo hili wakiomba mamlaka za uchunguzi zichunguze kwa kina, ndipo waweze kuridhika na ndipo waweze kumzika mtoto huyu. Mimi ni Francis Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Kwa jina naitwa Mariamu Hamisi, ni mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni. Mtoto amepotea siku ya Jumamosi saa 7 mchana. Alikuwa na dada yake ambaye ni mtoto wangu mimi. Dada yake alikuwa anachota maji, akaa yuko na mama yake, alitoka kumsindikiza mgeni. Baada ya hapo mtoto akamwambia mama yake, nishushe niwe na dada yangu. Akamwambia sawa, akamshusha. Akachota maji. Baada ya muda kidogo, pale anapochota maji pana duka. Pale dukani yule dada akamwambia, akawa anamwambia Michelle, njoo nikusuke. Akamchukua kule mtoto akamsuka. Baada akamwambiaje, mimi naenda nyumbani kwa mama yangu. Basi mtoto kweli mamake akaja akamchukua. Hapo nje kwangu mimi pana jirani yangu alikuwa na mtoto mdogo naye wa kiume. Akamwambia Michelle, njoo ule nini chakula. Akamwambia sawa. Akaingia pale ndani kweli akala chakula. Kabla hajamaliza akamwambia mama Faimu, naomba nifanyaje, naomba nikakojoe. Akamwambia basi nenda hapo nje fanyaje ukojoe, akiwa na huyo mtoto wake Fahimu. Basi mtoto kweli akatoka na yule Fahimu akaa anakojoa. Muda kidogo kuna mtoto wa jirani yetu anaitwa Mama Gift ambaye ndo Gift na Michelle ambaye ni kaka wa marehemu. Basi wakapita naye, wakapita wakaenda studio kubana movie. Muda kidogo mamake akaja, kwa sababu mamake hakuzoea kukaa mbali na mtoto hata ndani ya lisaa nusu saa. Akaja pale, mama Faimu, Michelle yuko wapi? Akamwambia Michelle alikuwa hapo nje na Faimu anafanyaje, anakojoa. Akamwambia mbona hapa simuoni? Kitendo cha nusu saa tukaanza kuulizana, mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi? Hatumuoni. Pita huku na kule hatumuoni. Huaga kawaida maeneo ya pale juu kuna watoto wanacheza. Michelle yuko wapi? Ikawa mtoto haonekani. Tukaingia nyumba hadi nyumba, jamani, ambayo tunamezoea mtoto mfanyaje anapocheza, mtoto haonekani. Basi tukaanza kuambizana kwamba jamani, Michelle haonekani, Michelle haonekani. Tukaanza kutafuta, tafuta, tafuta, tukapita kila mahali. Tukaenda mpaka kwa mwenyekiti, tukamwambia mwenyekiti tumepotelewa na mtoto. Akasema sawa, tutashirikiana. Tukatoka hapa tukaenda kituo cha polisi Unga Limited. Basi pale tuzedi, tukaenda pale tukatoa taarifa, tukaacha namba za simu ambazo ni za baba wa mtoto na jirani yetu. Tukaacha pale tukarudi, tukaendelea kutafuta. Tumetafuta, tumetafuta, yani mpaka jitihada zikagonga mwamba mpaka majira saa 8 za usiku. Tulikuwa na sungusungu, tulikuwa na mwenyekiti wetu Abdalla Mgongo, tumehangaika naye, tulikuwa na mabalozi wetu tulihangaika nao mpaka saa 7 za usiku. Basi tukasema tukafanyaje, tukalale ili pakikucha asubuhi tujue tunaanzia wapi. Basi palipofika saa 11 tukaamka tena, akaamka mume wangu na baba wa marehemu na mama wa marehemu na mwenye na balozi wetu ambaye ni Pendo. Tu, basi watu wakaendelea kutafuta, mama wengine wakaja, watu walijaa kweli, maana ilikuwa kama vile ni taharuki, kwa sababu ni mtoto ambaye tumeshamzoea, sio mtoto mtundu, sio mtoto sema ndani wa kutembea tembea kufika eneo kama hili, kwa sababu yani kwa akili ya kawaida eneo kama hili angedumbukia, basi mtoto angekuwa na majeraha ya kuumia.
Lakini hapana, mtoto akufanyaje? Hakuumia sehemu yoyote jinsi tulivyomuona usoni. Pale kidogo tumekuja sisi, tulikuwa na mama wanne, tulikuja hapa maeneo haya tukaangalia hakuna chochote, tukatembea humu kwa sababu ile eneo hapa tunafuliaga, ile pale juu tunafuliaga, lakini ile eneo hapa hawezi mtoto kuja kukaa hapo au kudumbukia hapo, hapana. Dakika za kwa sababu tumekaa pale nyumba tunasikia ukunga huko. Mamake alikaa pale kama vile anataka kupigwa shoku, nikamwambia hapana, tulia, kwa sababu tujajua ni mtoto amepatikana akiwa mzima au labda amefariki. Kwa hiyo usipandishe pressure. Tukakaa pale, baada ya muda kidogo kuna mtoto wa jirani ambaye ni mdogo akawa anakimbia akasema tumeona yebebo za Misheli pale, mama nani Misheli yuko kwenye maji. Kwa hiyo tukafikia eneo hili kuangalia ni mtoto wetu ndo amefanyaje huko ndani ya maji. Kwa sisi tunaomba serikali tusaidie kwa hili, kwa sababu hili haitakuwa limeishia hapa, na sisi tuna watoto, haitakuwa itaishia hapa. Ina maana itakuwa niendeleza nini? Akutulia watoto wetu. Mtoto akudumbukia, kusema labda mtoto amedumbukia hapo, hapana. Ina maana mtoto kafanyiwa kitendo cha kikatili ndio kaja kumtupa hapa. Usiku tumefuata na sungusungu, tunaingia mpaka kwenye maji kote huko, hatujampata. Jana ndani ya nusu saa tumekuja mpaka huko tunaangalia, lakini hakuna mtoto zikupita eneo kama hilo. Ile eneo sasa hivi limechakaa kwa sababu ya wananchi kufanyaje, baada ya hilo tukio ndio kumeona kumechakaa hivi, lakini hakuna hata kwa uelewa tu wa mtu kawaida, mtoto sikuja kufanyaje kudumbukia hapo. Basi hata angedumbukia angekuwa na majeraha kufanyaje ya kuumia, lakini hakuna. Na basi angekuwa hata amepelekwa maji, basi mtoto huaga maji na kawaida kumvua mtu nguo, hajavuliwa nguo aina yoyote, mtoto yuko vile vile, mtoto hakuvimba. Kitu gani kilichomsababisha mtoto mpaka kufikia eneo ile? Hapana, sisi tunaomba tu serikali tusaidie.
Kwa majina naitwa Teresia Samson Peter. Ni kweli mtoto alikuja pale nyumbani. Wakati huo nilikuwa nasonga ugali, alikuwa yeye na mwenzake. Nilikuwa nasonga ugali chumbani, wenyewe wakawa wamepanda kitandani wanacheza. Nimemaliza kusonga ugali, nikawa nimeutoa pale sebleni, nikawaita njoeni huku sebleni mle. Wakawa wametoka kule chumbani wakakuja sebleni. Huyu akawa amesimama upande huu na huyo mwenzake akawa amesimama. Nikawa namwambia we kula ugali, nikawa nikimpa huyu tonge namwambia na huyu ukila chapo ukimaliza kumeza nampa na mwingine hivyo. Huyu mwanangu akasemaje, nasikia kukojoa. Nikamwambia nenda kakojoe, na mwenzake tena akasema nasikia na mimi kukojoa. Nikamwambia haya nendeni kakojoe. Kakojoeni, wakawa wametoka wote wawili. Mimi nikawa naendelea kufanya kula ugali. Mara nikashangaa kuna watoto wa kiume walikuwa wamepita hapo ambao ni kaka zake. Wakaita, we Faimu, Faimu. Akamwambia yeye, akaambia njoo twende dukani, nikamwambia usiende naye kwa sababu anakula ugali. Wakasema haya, wakaondoka. Sasa wakati huo watoto walikuwa pale nje wamefanya wanakojoa. Sasa sijajua kama aliwafuata kaka zake au ilikuwaje. Na muda huo mama mtu akatokea. Alivyotokea akawa anaita Misheli. Mimi nikamwambia hivi Misheli alikuwa hapa. Ndo tukaanza sasa kufanyaje kumtafuta. Akasema basi zunguka huku nyuma na mimi nizunguke huku. Tukawa tunaita Misheli, Misheli. Ndo hatujamuona tena. Kwa wakati huo mimi yani hata kuchungulia kweli nje sikuchungulia kweli. Nilikuwa pale sebuleni nakula ugali na wao walikuwa wametoka wote nje. Asa na nikimuuliza huyu mtoto nani Faimu, Misheli ulimuona? Anasema alikuwa amemfuata Gift. Sasa sijaelewa kama kaka zake walivyopita pale aliwafuata au ni mtu tu alimnyakua, maana kwa muda ule ule pia mamake alitokea, tukawa tunamtafuta. Na kama yani angekuwa yani ameenda hata dukani kwa muda ule ule anatembea yeye mwenyewe, na tulitoka mimi na mama yake kumtafuta huku na huku, tungeweza kumuona, lakini yani sijui kama mtu alimbeba, hata sijaelewa. Wenyewe kina Gift tunamuuliza hamjamuona Misheli, hajawafuata huko studio, anasema hajamuona, hawajamuona.
Jina langu naitwa Lucia Simon Mboya. Pia ni mama wa marehemu. Nimeita mtoto aitike. Yule mtoto anajua kuitika kabisa, nikimuita anaitika. Kama serikali ipo, naomba unisaidie kuchunguza mwanangu nini kimempata.
Sijawahi kugombana na mtu yoyote, hata majirani zangu wanajua, na wala sina ugomvi yoyote na mtu. Hata babake sio mtu wa ugomvi. Sijaipita mtu bila kusalimia, wala hatuna desturi ya namna hiyo. Sijamuona mtoto, nataka nikamwone mwanangu nimchunguze mwenyewe. Naombeni mniruhusu nikamwone nimchunguze mwenyewe, na mimi nitapata ujasiri wa kumwangalia mwanangu. Nataka nijue amefanyiwa nini, na nyie pia naomba mnisaidie. Mimi kama mamake nimeumia sana, na sio mimi tu, tumeumia wote. Hakuna mama ambaye hajaumia katika tatizo hili. Mtoto wangu ana miaka 2.5, ila kila akipishana na mtu lazima amsalimie, shikamoo mama, shikamoo mama fulani. Pia mimi babake sio watu wa ugomvi na majirani. Kifupi tu, naomba mnisaidie.
Kwa majina naitwa Saidi Sambuguma, ni mkazi wa mtaa huu. Sehemu iliyotokea ni majirani zangu. Ilituhuzunisha sana kwa sababu mtoto huyo kwa miaka hiyo ya kwake sio kuja kucheza huko. Lakini pili, bado tuna wasiwasi mkubwa kutokana na kifo cha mtoto huyu kwa sababu tu mazingira yake yametupa wasiwasi, na kama familia ilivyosema kwamba tunahitaji uchunguzi na tunaliachia jeshi la polisi lifanye uchunguzi, kwa kuwa hata kama hatuna jambo la aina kuhusu mtoto huyu, lakini tujue ili tuweze kuridhika na tuweze kuwa na amani na imani katika kupitia msiba huu, kwa sababu tayari limeshatu stress. Kwa hiyo hatujajua. Kwa hiyo habari ya kufa kwa mtoto, amekufa kufaje, hilo tunataka tujue. Lakini ule usiku, kutokana na minong'ono mingi iliyokuwepo na presha kubwa iliyokuwepo, inaweza ikawa kama wanavyosema majirani, kuna dalili za labda kuna mtu ambaye labda alimficha ndani ya miongoni mwa majirani waliokuwepo, kwa sababu tulikuwa tunahisi kwamba sasa tufanye operation nyumba hadi nyumba, yani kwa maana kwamba ule mtoto alikuwa ni mdogo sana. Sasa wakati watu wanawaza hivyo, ni utaratibu wetu wa kufanya operation nyumba hadi nyumba ni mgumu. Sasa nahisi kwenye kipindi kile cha kusema tumsubiri mwenyekiti tufanye nini, watu wote mawazo wakatoka kwanza kwa wanasubiri mwenyekiti. Na hizi tukio ndio lilifanyika hapo nyuma sasa, kwamba mtu aliona kuna nafasi ya kuweza kumovu na kuweza kutupa huyo mtoto. Kwa hiyo hilo ndio sisi wasiwasi wetu mkubwa.
Kwa majina naitwa Upendo Paulo, ni balozi wa eneo hili. Hiyo siku ya Jumamosi tulipopata taarifa mtoto amepotea, tukaanza kumtafuta. Tumezunguka huku kote mtoni mara nne nne, lakini hatukumuona. Tumezunguka mitaa yote, tumetafuta mtoto, hatukumuona mpaka usiku. Hatukumuona mtoto. Lakini tunashangaa jana mida ya hiyo saa 8 tuliposikia kelele tukaja huku tukamkuta mtoto. Yule mtoto ameletwa kwa ule muda wa mchana akatupwa eneo hili.
Sweet Gaspar ni mkazi wa mtaa wa Olmokea, kata ya Sinoni. Taarifa hii imetusikitisha sana na imetuhuzunisha kwa sababu huyu mtoto kwanza hana mwendo wa kutembea kama watoto wengine, labda marika ya miaka 5, 6, na so mtu wa kucheza na wenzake kampani kampani kiringi. Ni mtoto wa kutembea na mama yake masaa yote, Bennett na mama yake. Kwa hiyo hichi kitu kimewahuzunisha watu wengi sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, maana kwenye ule mteremko pale ilikuwa yani ni taharuki kwa kila mtu, kwa sababu hili jambo limeshtua wengi. Maana yule mtoto, baadhi ya watu wengine hapa walimuona yule mtoto hakuwa na alama yoyote. Kwa hiyo ndo hatujajua kwamba amefanywaje na kutupwa hapo, maana masaa machache wakati tunamsubiria mwenyekiti, watu wametoka kuzunguka, wakati tunamsubiria mwenyekiti alikuwa kwenye kikao cha dharura pale maeneo ya dukani hapo mtaani kwetu. Tulipokuwa tunamsubiria mwenyekiti, nadhani hilo tukio ndo lilikuja kutendeka.
Kwa majina naitwa Mwina Sefu, mjumbe wa serikali ya mtaa Olmokea. Tumepokea masikitiko makubwa kwa kupotea kwa mtoto kwenye mtaa wetu wa Olmokea. Tulichofanya baada ya kupata taarifa, tulichukua maaskari wetu ambayo kwa majina wanaitwa sungusungu au polisi jamii, na hao wamama wote unaowaona waliokuwa hapa nyuma yangu Wote tuliingia kwenye huu mto mpaka saa 8 usiku tulikuwa tunaangalia, hatukuwahi kumuona mtoto. Wakati tunakuwa tuna mawazo tutapita nyumba hadi nyumba, inawezekana kwamba wale watu ambao tuliokuwa nao, inawezekana pengine yuko mmoja aliyokuwa amefanya hili tukio. Kwa sababu gani? Baada tunasema tupite nyumba hadi nyumba, kesho baada ya dakika 5 au 10 tunasikia huku mtoni watu wanapiga kelele kwamba mtoto amekutwa mtoni amefariki.